Pride.
Karibuni kwenye mkutano wetu wa uzinduzi wa tuzo za watu na mazingira ama ukipenda unaita WAMA Awards. Ndugu waandishi, tunayo furaha leo kuzindua tuzo za watu na mazingira. Kama nilivyosema awali, WAMA stands for watu na mazingira. Hizi ni tuzo za kipekee na za aina yake nchini Tanzania ambazo lengo kuu ni kuthamini na kutambua mchango wa mdau mmoja mmoja, makampuni, taasisi za umma, binafsi na taasisi za kiraia katika sekta ya mazingira ndani ya taifa letu. Sasa tuzo hizi zimebuniwa na kuratibiwa na taasisi zifuatazo ikiwemo Tanzania Sustainable Development Initiative ambayo inawakilishwa na mimi hapa Bwana Fred Kwezi. Kuna Elka Environmental Consultants inawakilishwa na Bi Caroline Manyama. Kuna ECCT kwa maana Environmental Conservation Community of Tanzania inawakilishwa na Bi Lucky Michael, na Human Dignity and Environmental Care Foundation kwa kifupi HUDEFO inawakilishwa na Bi Sara Pima. Asasi hizi nilizozitaja zinashirikiana kwa ukaribu sana na ofisi ya Makamu wa Rais kwa kutekeleza tukio lote kwa ujumla wake. Tuzo za watu na mazingira, yani WAMA Awards, litakuwa ni tukio la kila mwaka ambalo litakuwa likifanyika kuelekea kilele maadhimisho ya siku ya mazingira duniani ambayo huadhimishwa Juni 5 ya kila mwaka. Kwa hiyo hafla ya kukabidhi tuzo itakuwa ni kwenye kilele kwa maana ya, na kabla itatanguliwa na activities kadha wa kadha. Hapa tunamaanisha usafi wa fukwe ama maeneo ya umma, na ifahamike kwamba usafi huu utakuwa ni wenye kulenga hasa na kutoa elimu na ufumbuzi wa changamoto kadha wa kadha, and solution based. Lakini mbali na hilo, kutakuwa na maonyesho ya bidhaa na huduma rafiki kwa mazingira. Kwa lugha ya kigeni tunaweza kuita Eco Market Showcase. Hii ni exhibition. Zaidi tutakuwa na mafunzo kwa maana ya kwa darasani na field. Sambamba na hilo pia kutakuwa na kupata hamasa kutoka kwa watu waliofanikiwa. Ndugu yangu hapo unaweza ukakuta leo wewe ni mwandishi, lakini kuna kitu kitakupa spidi zaidi baada ya kupata story ya fulani aliyefanikiwa kwenye uandishi. Iko hivyo. Zaidi pia kutakuwa na kongamano kwa maana ya symposium. Ili kongamano litalenga kauli mbiu ya mwaka husika, kwa maana kwa mwaka huu ni ile solution to plastic pollution. Halafu usiku wa tuzo ndo kilele kwa maana ile ya award ceremony. Sasa ndugu waandishi, huo ndo mpango mkakati na dira nzima ya tuzo hizi kwa sasa na miaka ijayo. Aidha, Jumapili na Jumatatu kwa maana ya Mei 28 na 29 tutaanza na hii Eco Market Showcase Exhibition viwanja vya Posta eneo la sayansi pale TTCL kwa nyuma pale. Na hii kama nilivyoeleza awali ni maonyesho ya bidhaa na huduma rafiki kwa mazingira. Hakuna kiingilio, ni bure, free of charge. Sasa ndugu zetu waandishi, ni kwamba tuzo hizi ifahamike kwamba zinatoa pia fursa kwa wafanyabiashara, makampuni na watu binafsi kujitangaza, lakini kukutana moja kwa moja na wadau mbalimbali katika sekta ya mazingira. Udhamini na ushirikiano kwa maana ya sponsorship na partnership wa utekelezaji wa matukio yote haya kwa ujumla umewekwa katika specific categories, kwa maana tuna platinum, kuna tanzanite, kuna diamond, gold, silver na ya mwisho kabisa ni bronze. Sasa taarifa zaidi zinapatikana kwenye tovuti ya www.wamaawards.co.tz. Wenzangu ambao ni implementing partners Kutoka ECCT, HUDEFO, ELCA na tuna mwenyeji wetu ambaye ni mdau wa nguvu wa mazingira na mjumbe wa serikali za mtaa hapa tulipo Oasis Village and Club Mbezi. Wataeleza machache, lakini utaratibu wa kuvote, category zipo online. Kura zote za watu wataopendekezwa zitafanyika kwa njia ya mtandao. Lengo ni kuweka uwazi na usawa. Anayepata tuzo awe ni yule ambaye amestahili. Wataelezea na karibuni.
Naitwa Sara Pima, ni mkurugenzi wa asasi sio ya kiserikali inaitwa Human Dignity and Environmental Care Foundation, HUDEFO. Kama alivyoelezea mwenzangu Fred Kwezi, kwenu nyie ndugu waandishi, WAMA Award ni awadi ya tofauti ambayo tunatarajia kuona ushiriki kutoka ngazi tofauti tofauti kwa jamii, kwa sekta binafsi, serikali, wadau binafsi, pia wadau ambao wapo kwenye asasi mbalimbali. Hivyo basi tunapenda kuwakaribisha vizuri waweze kushiriki, lakini pia tumekuwa tukiona tuzo nyingine, lakini kwenye upande wa mazingira na mnyororo wake wa thamani tumekuwa tukiacha nyuma. Kwa hiyo sasa tunapenda kuwatia moyo wadau wa mazingira, lakini wananchi kwa ujumla waweze kushiriki na waweze kuziunga mkono tuzo hizi ili tuweze kuhifadhi na kutunza mazingira yetu vizuri, lakini pia kuwe kuna mwendelezo katika utunzaji wa mazingira na pia kuwe kuna elimu. Tunaamini kupitia tuzo hii, sio tuzo tu, ni elimu, kwa sababu tunaenda kufikia watu kwa njia mbalimbali, lakini pia tunaenda kuonyesha kazi ambazo zinafanywa na watu katika uhifadhi ambazo zinasaidia sana katika kuingiza pia uchumi au kuongeza uchumi wa taifa letu, lakini pia inasaidia katika uhifadhi wa mazingira. Hivyo basi tunasisitiza kuwa wananchi wote tunawakaribisha na wadau muendelee kutuunga mkono ili tuweze kufanikisha tuzo hizi, na pia mshiriki kikamilifu kama tulivyosema, zitakuwa za wazi ili tuweze kukamilisha na kuweka tija katika tuzo hizi. Kwa hiyo karibuni sana.
Naitwa Lucky Michael, mkurugenzi mtendaji wa Environmental Conservation Community of Tanzania, ECCT. Kama walivyotangulia wenzangu kuelezea Mr. Freddy Kwezi pamoja na Bi Sara Pima, tuzo za watu na mazingira zimelenga kutoa hamasa na kuchagiza jitihada za watu mbalimbali na makampuni pamoja na taasisi katika kuendeleza kuleta mabadiliko katika tasnia ya mazingira. Lakini sambamba na hilo, tuzo hizi zina vipengele 12 ambapo tutahitaji kuona watu wanaweza kuwa nominated. Kuna vipengele kwenye upande wa mabadiliko ya tabia nchi, climate change, kuna mambo ya waste management, kuna kipengele pia cha sustainability, kuna kipengele cha vijana ambao wanajitoa zaidi katika uhifadhi wa mazingira, lakini pia kuna kipengele cha mwanamazingira bora wa mwaka, mwanamazingira bora wa kike pamoja na upande wa kiume. Lakini pia tuna tuzo za heshima. Tuna viongozi ambao pia wanakuwa chachu katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo kupitia tuzo za watu na mazingira, kuna tuzo za heshima pia zitatolewa ili kuendelea kutoa hamasa kwa viongozi wetu ambao wanaendelea kusapoti hizi jitihada. Lakini pia kuna mabalozi wa mazingira ambao wamechaguliwa na Mheshimiwa Waziri wa Mazingira Dr. Suleiman Jafo. Kwa hiyo tunategemea wale mabalozi ambao wamechaguliwa waweze kuonyesha kwamba kila mmoja wao ambaye ameweza kupewa kitengo cha ubalozi basi anaendeleza yale mazuri na kuendelea kutoa hamasa katika utunzaji wa mazingira. Je, ni nani ambaye anakuwa chagizo vizuri? Je, ni nani anaendelea kutoa hamasa kwa vijana, kwa wazee na makundi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba watu wanatambua umuhimu wa kutunza mazingira. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi pamoja na wadau mbalimbali waweze kutusapoti katika kuhakikisha kwamba tuzo hizi zinafanikiwa kwa kiwango kikubwa, lakini pia kama ambavyo wenzangu wameelezea kwamba katika udhamini kuna package tofauti tofauti. Hivyo kwa maelezo zaidi nadhani wengi wataweza kutembelea peji zetu za Instagram, pamoja pia tuna website Maelezo mengi yatapatikana kule ili kuweza kutambua ni nini kinaendelea, ni vipengele gani ninaweza kumnominate mtu na nani anastahili kuwa nominated.
Kwa majina naitwa Asha George Voniatis, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mbezi Beach B, lakini ni mdau mkubwa wa mazingira, ndio maana leo hii niko hapa. Kama alivyosema mkurugenzi hapa kwamba tuna wadau wa mazingira. Kwa hiyo mimi binafsi kwanza kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa niendelee kuwaomba wenye viti wenzangu katika mitaa mbalimbali, hasa hususan katika mkoa wa Dar es Salaam, wazidi kutoa hamasa kubwa ya mazingira hasa kwa vijana. Kama tunavyoona sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ya tabia nchi. Kwa hiyo tuwaelekeze vijana waweze kusimamia swala la mazingira vizuri, lakini swala la mazingira pia ni fursa. Tumeona kwamba kupitia hizi taka ngumu vijana wanaweza kubuni vitu ambavyo vinaweza kuwa mtaji wakafanya biashara, lakini leo hii tumeona kumekuwa na chachu ya kuleta hamasa kama hizi za tuzo, kwa maana kwamba tunapoelekea tunaenda kutafuta solution gani ambayo itafanya hasa katika mazingira ya uchafu taka ziweze kupungua. Kwa hiyo vijana wajitokeze. Tunafahamu pia hata chupa hizi ni fursa, unaweza kuuza ukapata pesa, lakini vipo vitu mbalimbali vya plastiki ambavyo pia unaweza ukayeyusha ukatengeneza kitu.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni